Kijiji. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Yuko hapo anatikisa kichwa. Hebu mpe na yeye aongee.
Hilo eneo ni la kwangu hilo, nina miaka humu karibuni 50, nimo humu Inyonga, ni mzaliwa wa humu Inyonga.
Mzee yuko hapo miaka 50, mtendaji. Imekuwaje sio lake?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo linalozungumzwa kwa mujibu wa nyaraka nilizozikuta ofisini tangu mwaka 2019, nilisoma linasema lilitengwa mwaka 2002 na eneo hilo lilikuwa na kaya 7 zenye wafugaji. Na kwa sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Anasema lina miaka 50. Yaani hilo eneo lina umri mkubwa kuliko umri wako. Wewe unaongelea 19. Inawezekana kweli mmetenga. Sasa ninachotaka kuelekeza, kama mmependa eneo mnataka mlifanyie matumizi mengine, taratibu za kisheria zinasema yeye mtafutie eneo lingine.
Mimi nanyang'anya mashamba yangu na wanakijiji wajenge center.
Ehe, imekuwaje?
Eti kwa ajili kamejengwa kanani kanani pale kajengo kanani wamejenga hapo VETA. Sasa wakasema hivi, ngoja tumnyang'anye huyu tujenge center hapa.
Wamechukua eneo wajenge senta. Afisa ardhi, ninyi mmechukua eneo la mwenzetu kujenga senta. Hebu tuambie bwana, likoje hili?
Afisa ardhi.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ehe,
Hili swala limetokea katika kijiji cha Mapili.
likoje?
Wenzetu kule vijijini huwa wana utaratibu wao wa kujenga zile tunaita sehemu za biashara, ndio wanazoziita center, kama eneo la kijiji ambalo limechangamka. Na pale sisi kutembelea, kuna eneo ambalo limejengwa shule ya VETA na upande wa kushoto kwake ni eneo ambalo kipindi cha nyuma kupitia matumizi bora ya ardhi walitenga eneo kama la malisho. Ndio taarifa ambayo tunayo ofisini.
Lakini si ni eneo lake
Sijatambua maneno kwake, ila kwa mujibu wa kijiji wanasema
mwenye nani? Muhusika mtendaji wa kijiji, mwenyekiti, nani anayehusika aje atufafanulie.
labda mtendaji wa kijiji.
Yuko wapi? Yuko wapi mwenyekiti wa kijiji? Mwenyekiti wa kijiji njoo tufafanulie. Mheshimiwa diwani wa eneo,
Mtendaji yuko hapa.
mtendaji, hebu tuambie hilo eneo mlilochukua mmechukuaje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina anaitwa Rafael Benezeti Opita, ni mtendaji wa kijiji cha Mapili ambako anatokea mwananchi aliyewasilisha hoja hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hilo analozungumzia ni eneo ambalo ni lilitengwa kwa maana ya lunch ya kijiji tangu mwaka 2002. Na hivyo mwezi huu tulifanya mkutano mkuu wa kijiji, wananchi waliazimia kuwa kutokana na changamoto ya kuwa na mifugo mingi, wakati eneo hilo linatengwa kulikuwa na kaya 7 zenye wafugaji. Kwa sasa wananchi kwa ujumla wameazimia kubadilisha matumizi ya eneo hilo, na kwa sababu kuna changamoto ya uvamizi wa eneo hilo, basi wananchi wakaona isiwe changamoto kubwa, kwa maana eneo hilo linapakana na eneo ambalo tunajenga chuo cha VETA. Kwa hivyo sasa tunategemea kupata fursa nyingi baada ya wanafunzi kuanza kutumia hicho chuo. Kwa hivyo wananchi wakaamua kutoka barabara kuu ya kutoka Inyonga kwenda kwenye kijiji cha Mapili tutenge ukubwa wa heka 2 kwa maana ya kuingia ndani na kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hilo lilifanyiwa matumizi bora ya ardhi tangu mwaka 2002 na
Hilo eneo ni lake, ni eneo la kijiji?
ni eneo la kijiji. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Yuko hapo anatikisa kichwa. Hebu mpe na yeye aongee.
Hilo eneo ni la kwangu hilo, nina miaka humu karibuni 50, nimo humu Inyonga, ni mzaliwa wa humu Inyonga.
Mzee yuko hapo miaka 50, mtendaji. Imekuwaje sio lake?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo linalozungumzwa kwa mujibu wa nyaraka nilizozikuta ofisini tangu mwaka 2019, nilisoma linasema lilitengwa mwaka 2002 na eneo hilo lilikuwa na kaya 7 zenye wafugaji. Na kwa sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Anasema lina miaka 50. Yaani hilo eneo Lina umri mkubwa kuliko umri wako. Wewe unaongelea 19. Inawezekana kweli mmetenga. Sasa ninachotaka kuelekeza, kama mmependa eneo mnataka mlifanyie matumizi mengine, taratibu za kisheria zinasema yeye mtafutie eneo lingine. Tunayo maeneo tunachukua kujenga VETA, tuna maeneo tunajenga ofisi za vijiji, tuna maeneo tunajenga vituo vya afya, taratibu zinasema mkitaka kuchukua hilo eneo, yeye mpatieni eneo mbadala. Sasa kama yuko hapo miaka 50 mnachukua tu, anaenda wapi? Au nyinyi mmepangaje bana? Hizo familia 7 mmepanga ziende wapi?
Hapana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizo saba ni tangu wakati wanatenga. Kwa sasa ni kaya nyingi, lakini eneo ambalo
Ni kaya ngapi?
kijiji wakati kwa sasa kaya zilizopo kwenye eneo lote la kitongoji ni kaya 103, lakini haziko ndani ya ili eneo ambalo tunalizungumzia nayo bwana. Kaya ambazo ziko ndani kwenye ili eneo analolizungumzia huyu bwana hazizidi kaya 4, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hizo hizo 4 kuwatoa, watafutieni eneo mbadala.
Ndiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Diwani, una jambo la ziada? Ninyi kama kijiji watafutieni eneo mbadala, chukueni eneo lao, mjenge VETA, mjenge senta. Huo ndio utaratibu. Sawa sawa mtendaji? Haya, mkuu wa wilaya ulisimamie na hilo. Mheshimiwa Rais ameelekeza kuwe na uwekezaji, kuwe na mradi wa maendeleo. Tusipokonye watu maeneo yao wanayomiliki kihalali. Kama tunayataka maeneo hayo, tuwafidie au tuwape maeneo mbadala. Haya maeneo ni ofisi za watu, ndiko wanakofanyia kazi, ni urithi, ni mitaji, ni uhai wao. Haya, wa mwisho tumemaliza. Haya, sasa tuna orodha ya mahitaji ya kijamii. Hawa nitawasoma tu kwa sababu ni mambo binafsi, nitawaomba mje muonane na makatibu huku. Kuna Maria Tingatinga, huyu kaomba baiskeli. Julius Kabenga, ombi maalum. Huyu na wewe Julius Kabenga, kwa niaba ya kikundi cha wenzako, hebu uje uonane na katibu wangu. Diodora Gabrieli, huyu ni ana tatizo la ulemavu. Yuko wapi Diodora? Haya, baki hapo hapo tu wakuone hapo hapo. Hebu pelekeni katibu mmoja, hebu waoneni wote hao hapo. Wote hao nimeona hapa mahitaji maalum. Waoneni moja moja. Kuna Gervas Mganga, Diodora Gabriel. Hebu waite makatibu wawaone hapo hapo ili waandikishe aina ya msaada wanaohitaji. Haya, tuna malalamiko. Kuna malalamiko haya yanahusu vyombo, nitaelekeza kwa mkuu wa mkoa tu atayafanyia kazi. Hii nitamwelekeza mkuu wa mkoa, haya utafanyia kazi, lisome moja baada ya lingine. Kuna pikipiki, kuna nini, pikipiki hizo wakabidhi.